Maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana baada ya Rita kuwa ametambulisha mwanaume wake rasmi ambaye anatoka naye kimapenzi kwa sasa na kuonesha kwamba kasha move on kutoka kwa Diamond Platnumz na sasa yuko na maisha yake mengine na mwanaume wake mwingine. Na huyu jamaa anaitwa Batela, na Rita anasema kuanzia sasa mumuite Mrs. Batela na sio mtu mwingine yoyote yule. Huyu anasema Mrs. na haujaolewa ama umepeleka anasema kwamba alafu uje uzalilishwe, ama umejipeleka alafu uje uzalilishwe. Yeye anasema makasiriko kwenye mapenzi ya watu nayo ya kutoke jamani. Anasema na wewe ni Mrs. nani mwenzetu. Anasema kwamba napekua kabati lote mbona kama crazy man wangapi? Anasema hebu sema upo Tanzania au India. Mtoto wa Sandra kesho ataposti ukurutu wake, I'm telling you. Akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa alichokiandika mwenyewe sijakielewa hivyo hivyo. Manara anasema kwamba mnara, okay, mnara umesoma vyema. Anasema du, huyu naye aibu, you deserve this Rita, chombo cha starehe ila wanawake. Anasema dhamira kwenye kitabu cha watoto wa mama ntilie. Eti chombo cha starehe, dhamira kwenye kitabu cha watoto wa mama ntilie. Anasema na ulivyo mzuri sasa, mtaachana tu bwana. Anasema Rita, is your man single? Please. Kwamba please for my friend. Akaweka emoji ya kuuliza. Huyu akaja akasema nakupenda sana Rita, hongera kwa kuweza kumove on na ulivyo mzuri sasa Rita. Huyu anasema afadhali umepata wa kukukeep busy. Anasema kwamba nakukubali sana Rita. Anasema hapo mwishoni umepiga vyema kabisa. Huyo jamaa naye haya bwana, eti kwamba analala alipolala Diamond. Huyu anasema tunatoka kweli, nilikuwa nasema mbona haya bwana. Huyu akaja akasema Rita bora hata huyo kuliko yule Mswahili, yeye pamoja na demu wake. Mwamba amejitosa hivyo hivyo, liwalo na liwe. Anasema vyenye mimi naogopa kutoka. Haya bwana. Huyu anasema kwamba kutoka muhimu mai. Anasema ulivyosema tarehe 29 tunatoka, nimekupenda bure Rita wangu. Afadhali Zuchu ataninepa nao baada ya kujua kwamba Rita ka move on. Huyu anasema tutakoma mwaka huu. Anasema you deserve a man not a boy. Enjoy na tunatoka wote tarehe 29. Mtoto msiri sana wewe. Huyu anasema kwamba du, hapo mwishoni umenifurahisha sana, kumbe familia. Anasema until kwamba until atakapokuweka kwenye nyumba yako mwenyewe na sio kwenye mahoteli au Airbnb. Huyu anasema Diamond Platnumz alikuwa hakubebi kama hivi kumbe. Huyu anasema hivi mkivaa hivi huwa mnakojoa vipi jamani? Anasema kama mwanamke alikuwa anatoka na mumeo, ukiona ana penzi jipya basi unakuwa na furaha kweli kweli jamani. So anamwambia Zuchu kwamba sivi Zuchu atakuwa na furaha kwa sababu Rita ndo hivyo, anaonekana yuko na mtu mwingine. So huyu hapa anasema kwamba kama kuna mwanamke alikuwa anatoka na mwanaume wako alafu kaja ukagundua kuwa yule mwanamke kaingia kwenye penzi jipya, basi unakuwa na furaha lelelele. Unakuwa na furaha kubwa sana sana. Anasema Madam Rita, nachoka mimi jamani, dada yenu mtoto wa Clement Mwandambo. Anasema haki now I'm proud of you. Anasema ulideserve, anasema una deserve, ulideserve kitu kizuri na sio ile takataka. Haya bwana, huyu anasema kwamba mwamba amejitosa. Anasema kwamba furahia tendo na ukipendacho. Anasema kwamba hashtag tu moto. Anasema kwamba mimi kama mtoto wa Clement Mwandambo wa ubatizo, anasema tawile. Anasema kwamba huyu shemeji ampe haki yake jamani. Huyu anasema kwamba anasemaje, itabo material. Na kukubali sana Rita, by the way nimeja kunta huyo. Alafu Rita akacheka akaweka emoji ya kushukuru na kusema pambe. Anasema kumbe mwenzetu. Anasema kwamba mwanaume wangu Kichululu kidogo, ila mateso ninayoyapata wi. Haya bwana, huyu akaja akasema mbona jamani mnauza taharuki? Mungu nijalie bebi ajaliwe kama hivi. Asante Mungu. Alon na yeye kuwa mume anauma akuoe kabisa ili tujue una moyo kama Zuchu. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba nileteeni witch, kwamba nileteeni witch nilibebe. Ana maana gani? Anasema mimi nimeona tu hapo kwenye tarehe 29 tunatoka, vingine vyote sijaviona.